Aje amtambulishe Mama Makinda.
Ninyi nyote ni ndugu. Udugu kuponya ulimwengu. Asante sana mababa. Nimepewa jukumu la kumuinua Mama Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Makinda, karibu.
Kristu tumaini letu, ndugu jenga ulimwengu. Sisi sote ni ndugu. Asanteni sana, hongereni kwa sikukuu kubwa. Tunaenda tukaishi undugu wetu kwa upendo. Mimi nilikwenda kwenye kongamano ya watoto wadogo, wakaambiwa mwangalie mwenzio, si sawa sana fanana na Mungu. Unapomfyonza unamfyonza Mungu. Kwa hiyo mjue hivyo, sisi wote ni ndugu na tuulinde ulimwengu wetu. Asanteni sana.
Mababa, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutulisha neno kubwa na ambalo tutatoka nalo hapa kifua mbele kwa nguvu kubwa sana ya Ekaristi Takatifu. Naomba tupige makofi mengi sana kwa ibada hii nzuri. Baba Kitime uliyenikaribisha hapa, kazi ulionituma ya kuhakikisha raia wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waamini hawa wa Kristo wa Katoliki kwamba wanafika hapa na siku zote tano wanakuwa salama, tumelitimiza kwa msaada wa Mungu mwenyewe. Naomba tena tujishangilie sana. Kwa bahati mbaya tukupata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwa siku zote kwa sababu pia kuingiliana kwa ratiba kama ambavyo ninyi pia mnafahamu haya. Lakini tumie nafasi hii kukupongeza na kukushukuru sana pia kwa namna ambavyo mmewaita mbele hapa ndugu yangu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu yangu baba yangu Emmanuel Nchimbi. Kwa kweli nimeamini kwamba Ekaristi Takatifu inaponya na inaleta undugu. Tupige makofi mengi. Na inawezekana hata yale mengine yaliyopangwa yakaahirishiwa hapa hapa kwenye madhabahu hii. Baada ya kusema haya baba, mimi niwakaribisheni tena mkoa wetu wa Dar es Salaam, upo salama kupindukia. Na hii yote ni kwa sababu ya neema na baraka kubwa ambayo ninyi pia mnaendelea kuliweka taifa letu mikononi kwa Mungu mwenyewe. Asanteni sana.
Makofi kwa mkuu wetu wa mkoa. Huyo alikuwa mwalimu wa chuo kikuu chetu cha Mwenge, alafu akaondoka akaenda kujiunga na mambo ya kule nyumbani. Baadaye akawa mkuu wa mkoa, lakini alikuwa ameajiriwa na maaskofu kufundisha chuo kikuu cha Mwenge. Baada ya kutambulisha viongozi wetu,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.